Moja masahaba wa Mtume Umar ibn al-Khattab pamoja na Ali ibn Abi Talib ridwanullahu alayhima, Mwenyezi Mungu awaendee radhi masahaba wawili hawa. Umar ibn al-Khattab na Ali ibn Abi Talib ni masahaba wawili ambao wanapenda sana kutaniana, wanapenda sana kutaniana, Umar pamoja na Ali. Ali siku moja alichukua jiwe zito, kwa sababu Ali ni ana nguvu, alipewa nguvu za watu 10, Allah alimjalia hivyo, kwa sababu katika vita vya Waqa'atul Jamal Ali ibn Abi Talib aliuchukua mlango mzito kweli kweli, alafu akaurusha akawapiga masahaba wa Mtume ambao walikuwa wakimwekea kama ukuta, wakimwekea ukuta Bibi Aisha radhiyallahu anha. Aliurusha ule mlango ukavunja ule ukuta ambao waliweka. Basi inasema ya kwamba walijaribu kuinua mlango ule hawakuweza. Ali ni sahaba ambaye alikuwa ana nguvu sana, mpaka Bibi Fatima alileta mashtaka kwa baba yake, ya Rasulullah, inna Aliya qad kathurat alayya quwwa, Ali wallahi ana nguvu kweli kweli, nguvu nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalijua hilo kwa binti yake, anashtushwa na namna jinsi alivyokuwa nazo nguvu Ali, mpaka katika tendo la ijmaa Ali yeye anatumia nguvu tu. Basi Rasulullah kafahamu. Siku katika masiku akasema, nani katika nyinyi atamchuna mbuzi huyu ngozi yake aliyetundikwa hapo? Na masahaba wanaposikia vile kwa Mtume, kila mmoja anakuwa tayari kusimama. Basi Mtume alimuakisi Ali ibn Abi Talib, akauona mkono wake mrefu, naye akamwita, taal, njoo Ali, basi mchune ngozi huyu mnyama hapa. Ali akawa akimchuna ngozi lazima achuchumae, manake ile ngozi akivuta anakwenda chini, akivuta tena anachuchumaa mara kwa mara kwa kadri anapofanya vile. Lengo zaidi Mtume alichokuwa na kihitaji kwa Ali afanye vile ili zile nguvu zake ziwe zinapungua kutoka katika ile nguvu aliyojaliwa na Allah, ziwe zinapata mapungufu yake. Basi baada ya siku ya pili Bibi Fatima anasema kidogo amepungukiwa na nguvu. Kwa hiyo sahaba Ali alikuwa ni sahaba mwenye nguvu sana. Basi alichukua jiwe kubwa, thumma fawadaahu ala khidhai Umar, kisha jiwe lile akaliweka juu ya kiatu cha Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab alipotoka kusali, kila akiliondoa jiwe lile hawezi. Faalima annahu man yaf'ala dhalika huwa Ali ibn Abi Talib, akafahamu aliyefanya haya ni Ali, si mwingine. Kwa kila anapolisukuma jiwe lile liondoke, Umar haliwezi. Mwisho Ali akaja akamwambia, in tastati', ukiweza saafal, wa illam saafal ilay, ikiwa utaweza basi fanya, ikiwa huweza nitalifanya mimi mwenyewe. Umar ibn al-Khattab akamwambia siwezi. Ali akaliondoa lile jiwe akachukua kiatu chake. Kwa hiyo ni masahaba wawili walikuwa wakitaniana. Maana siku moja na yeye Umar hakukubali, alipoingia msikitini akaviona viatu vya Ali akavichukua akaviweka juu ya dari. Sayyidina Ali hafiki juu ya dari. Kwa hiyo sasa kila akijaribu kuvirukia viatu vyake havifikii. Akamwambia na yeye maneno yale yale, in tastati' sataf'al wa in lam saaf'al, ukiweza utafanya, hukuweza nitakufanyia. Kwa hiyo akaviangua viatu vile baada ya kumwona Ali hawezi. Basi moja katika masiku Sayyidina Ali kawaida yake humsubiri Umar atoe salamu. Akimwona Umar hatoi salamu mpaka Umar aanze yeye salamu, assalamu alayka ya Ali. Umar alikuwa ni mkubwa zaidi kuliko Ali. Umar akapeleka mashtaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inna Aliya la yabdauni salam, Ali hanitolei salamu, ananiona lakini hanitolei salamu, ni mtoto, huwa asgharu sinna minni, yeye ni mdogo kwa umri kuliko mimi. Sasa ananidharau mimi kwa kutonitolea salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Ali, akamwambia, ya Ali, Limadha la tabda'u salama bi Umar? Ali, kwa nini humtolei salamu Umar? Kwa nini humwanzii salamu wewe? Kila siku anakuona wewe, aanze yeye kukutolea salamu na sio wewe kumtolea yeye salamu. Sikiliza jawabu la Ali ibn Abi Talib, wa huwa yadhhak, huku anacheka, anamwambia Rasulullah, laqad sami'tuka biudhnayya, nimekusikia wewe kwa masikio yangu mawili, taqul, unasema, man bada as-salama bi akhihi bana Allahu baitan fil janna, yule mwenye kumwanzia salamu ndugu yake Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Sallu ala alhabibi almustafa. Yani kitendo cha kumtolea salamu ndugu yako, kimwona tunampa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, basi Mwenyezi Mungu kule katika pepo anaijenga nyumba kwa ajili yako wewe uliyeanza salamu. Kwa hiyo wa inni aradtu an yabdauni salama Umar, na mimi nimetaka Umar anianzie mimi salamu. Lianna dhalika albayta alladhi bana Allahu liajlihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hiyo nyumba anoijenga huko peponi ni kwa ajili yake. Fa ana atasaddaqu bihi, na mimi nyumba ile naifanya kuwa ni kama sadaka kwangu yeye. Angalia, wote wanatakia na kheri. Ali anamtakia kheri mwenzake na Umar na yeye anatakiwa kheri, kwa sababu Umar kumtolea salamu Allah anamjengea nyumba, na yeye Ali anasema nyumba hiyo inayojengwa huko peponi nataka zijengwe nyingi kwake Umar, mimi nazifanya kuwa ni sadaka kwake. Allahu akbar. Lakini leo utamkuta mtu anakutolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sam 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 sam, maana yake nini? Au kum salam kum salam, au wengine wanaokitikia kwa kichwa tu yeye kashughulika. La, salamu hasa inapotolewa basi rejesha iliyo nzuri zaidi. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema hivyo hivyo, mkipewa salamu kwa tahiyya iliyokuwa nzuri, basi rejesheni iliyokuwa nzuri, farudduha ilaiha ihsana, yani irejesheni iliyokuwa bora zaidi ya ile. Subhanallah, hatujui fadhila za salamu labda, na ndio maana tunaamua sisi kutokutoleana hii salamu. Kuna mtu mwingine yeye anasema sasa, wallahi hakuna nchi zenye salamu nyingi kama hizi nchi za mwambao. Ukienda tu pale assalamu alaikum, ukishuka huku salamu alaikum, ukiingia msikitini salamu alaikum, ukipanda magari salamu alaikum. Anaonekana kwamba kachoshwa na salamu, anazijua fadhila zake salamu hiyo. Adam alayhi salatu wassalam, nabiyullah, Mwenyezi Mungu alipomuumba alimwambia, ya Adam, laqad arada alayka almalaika, nimekukusanyia malaika wale, utakapowafikia wale malaika kule, fasallim alaihim, wape salamu. Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam alipowafikia wale malaika, fasallama alaihim, akawasalimia assalamu alaikum. Wale malaika wakarejesha salamu, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaambiwa Adam, fahadhihi tahiyatun anta wa ummatak, hii ndo itakuwa tahiyya, yani mamkizi ya kwako wewe na umma wako. Salamu. Salamu hii ni naja, yani uokovu. Salamu unapoitoa vizuri kabisa itakuokoa wewe na madhara mengi.